أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة، من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا رب العالمين. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبسند متصل عن جلال الدين المحلي نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumshukuru kwanza kabla kulli shay, kwa sababu haya yote lao si kudra yake au si utendakazi wake hatungaliweza kuipata siku hii ya leo. Lakini twafundishwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kulli shay utagulize himdi, kukumbuka wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametufanyia kwetu sisi binadamu. Na wema mkubwa ama kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ni kumwambia alhamdulillah. Na ndio binadamu, sababu Mtume alayhi salatu wasalam ametupa mafundisho kadri ambao kwamba hakuna jambo lolote atakalokulifanya binadamu isipokuwa umepoa mwelekeo. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yoyote atakayokufanyia wema binadamu, mimi na wewe tukafanyia na wema, basi ule aliyotendewa wema amlipe ule aliyomtendea. Kisha akatwambia ikiwa huwezi, pengine amekufanyia wema, amekupa pesa nyingi, amekupa msaada mkubwa, amekufanyia jambo ambalo kwamba wewe huwezi kumrudishia wema, akatwambia tumuombe dua, fa in lam tastati fad'u lahu. Na akatupa sigha maalumu ya kuweza kumrudishia fadhila aliyokufanyia kwa kumwombea dua, akatwambia tunene jazakallahu khairan. Na sisi hatuna budi, hatuna shukrani kumlipa Mwenyezi Mungu kwa matendo aliyotufanyia, kutupa uhai, kutupa ziungo zetu zote ziko salama, kutujalia pumzi bado yatoka na kuingia katika mwili. Akali uchache baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu jazakallahu khairan ni kumwambia, ni kunena alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na haya pia Mwenyezi Mungu atuambia wala in shakartum, kwa hakuna binadamu ambaye kwamba hataki shukrani ama hataki ziada itoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja binadamu ndio sisi tulioumbwa. Binadamu ukamwekea kitu cha tamaa, basi atakuwa hata kama ni kwenda kwa mikono na magoti atakwenda kuifuatia ile neema. Kefa sisi tumeneemeshwa, tumepewa pumzi, ziungo zizima, ni kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa katika Jumatano la mwezi Muharram, tuko katika tafsiri ya aya 36 katika sura Maida. Aya yatuambia innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba wamemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law anna lahum ma fil ardi jami'a, Mwenyezi Mungu atuambia lao wakakadiriwa wale walioingia motoni ama watakao kuwa motoni, wakawa kila mmoja amepoa utajiri, utajiri wa ulimwengu mzima, tena wa mithlahu, na mfano hono utajiri na ziada, kwa sababu utajiri wafanya nini na wao kwa motoni? Liyaftadu bihi, wapate kutolea fidia, wapate kuikomboa, wapate kuhonga, kumuhonga Mwenyezi Mungu ama kumuhonga malaika wawatoe katika moto. Liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyama, Mwenyezi Mungu atuambia ma tuqbila minhu, hawatotakabaliwa ama hawatokubaliwa. Hii ni mfano kwamba mfano ambao kwamba hauwezi kuwa na wala haui, kwamba wao wako motoni, kisha waambiwa lau kudira, lau angalipoa ufalme ama angalipoa utajiri wazilioko ndani ya ardhi, madini, dhahabu, kadhaa, pesa, utajiri wote na mfano wa utajiri kama hono, ili kusudi watangulize, bwana, tutoeni pepo, tutoeni motoni.
Nitakupa trilioni za pesa hizi tuate. Mwenyezi Mungu hana haja nazo pesa zao, wala hana haja chochote kutoka kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ghani, ni mkwasi na mali ya watu. Mwenyezi Mungu aweza kumtajirisha mtu zaidi ya utajiri ambao kwamba alionao binadamu. Ndio katika hadithi al-Qudsi atuambia, lao binadamu watakusanyika wa kutoka kwa wakati wa zama za Nabii Allah Adam mpaka zama za Mtume na mpaka sasa, sote tukakusanyika katika uwanda mmoja. Kwa lengo gani? Tunataka tumtajirishe fulani awe ni tajiri wa ulimwengu mzima. Maadamu Mwenyezi Mungu hakukukadiria uwe tajiri namna hiyo, huwi tajiri. Na kinyume chake tukataka kumdhuru, maadamu Mwenyezi Mungu hakukadiria kwamba adhurike, hatuwezi kumdhuru. Sasa haya ni mifano ambayo kwamba haiwezekani wala hawezi kuyapata, kwamba lao mmoja wao wale ambao kwamba watakao kuingia motoni wakapata utajiri ambao kwamba ardhi ina dhahabu, ina fedha, ina lulu, ina madini, ina kadhaa. Lao wanagawa na utajiri kama huno na ziada, ili mtu akienda siku ya akhira atoe fidia, ukombozi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia ma tuqbila minhum, hawezi kutakabaliwa, wala hum adhabun alim, ndao wao adhabu kali, ambako kwamba Mwenyezi Mungu akinena adhabun alim huwezi kuisawirisha ni adhabu sampuli gani. Mwenyezi Mungu ana adhabu kila sampuli ya adhabu, mpaka tuambiwa adhabu chache ama adhabu hafifu atakao kuipata mtu siku ya Kiyama ni ataikewa jamra, kala moto chini ya nyayo zake. Kala moto hili litakuteketeza mpaka zitoke kwenye utosi. Hiyo ni adhabu chache, ambapo kwamba si adhabu chache kwa mwingine, lakini tuambiwe ni adhabu chache. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigia mifano kama hii ni kututahadharisha, kana kwamba aya ya nyuma ikitupa waadi kwamba mwenye kufanya mema atapata pepo, kisha atuambia innal ladhina kafaru, na wao watapata adhabu. Na hii ndio moya katika ijazi ya Qur'ani. Ikitaya mu'minin hutaya kafiri, ikitaya waadi kwamba ukifanya mema utapata kadhaa, na hapa tuambia mkifanya maovu mtapata kadhaa. Hizi ndizo ijazi, mpaka wasokuwa Waislamu wakawa watashindwa kuisarifu hii ni Qur'ani ni maneno ya binadamu au ni maneno ya kiuganga au ni maneno ya mtu gani, mpaka ikaikiwa tahadi kwamba Qur'ani, ikiwa nyinyi ni mabingwa wa Kiarabu mwaweza kutunga tungo zenye ufani kubwa kubwa, basi angalau eteni Qur'ani, eteni mkitaya kafiri mtaye mu'min, au mkitaya mu'min mwete kafiri, mkifanya kadhaa mwete kadhaa. Ukieta aya ama sura kisha utaona haimaliziki, imedokezwa, kisha maliza sura nyingine. Hii ndio kitu cha ajabu ambao kwamba miujiza ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni Qur'ani, ambao kwamba Qur'ani yenyewe haikatiki miujiza. Mitume wote waliotangulia wamepewa miujiza, kufa kwao imekatika, hakuna tena, lakini mtume amepewa miujiza ya Qur'ani, na mpaka yeye amekufa, mpaka yeye ambao kwamba miujiza yake yaendelea, kama namna wanenao wenye kunena kwamba Qur'ani imekatika wahi, lakini kila falsafa wakisoma Qur'ani hugundua mambo ambayo kwamba yameweza kutajwa zama hizo kuya kuyua sasa kwamba Qur'ani kumbe ni kweli imeweza kueleza habari zilizotangulia, habari za sasa na habari zitakazokuja. Hakuna mtu awezao kufanya mambo kama haya. Sisi tutafanya mfumo wa katiba wadhiia, katiba ya kutengezwa na binadamu, kisha baada ya miaka 10 tunaambia bwana, katiba hii imepitiwa na wakati, haifai, tubadilishe, tuweke katiba mpya kulingana na zama hizi za sasa. Lakini Qur'ani imeshapanga kila zama zitakazokuja, utaona kwamba Qur'ani imeshaeleza mambo yake. Tukitukua tu mfano wa kanuni wa binadamu, ni masala ambayo kwamba nimeeleza katika sehemu nyingine, masala ya madishi haya, madishi za ala za kuvuta habari anga kutoka mbali zilipoingia, wanazuoni walipiga mayowe, haifai, ni haramu, ni shirki, ni kadhaa. Watu huona picha za mbali, picha uchi, picha hufundisha kadhaa, ni haramu Muislamu Kuweka madishi, wakaweka mfumo kamili kwamba kupinga dishi. Lakini kila zama zilipoendelea, baada ya miaka kadhaa, wakataraji wakamfanya kauli kadima kwamba hafai, kauli jadida kana sasa hufaa mtu kuweka dishi kwa sababu ya maslaha ya ulimwengu, kwa sababu utaona namna ulimwengu namna utatawur, utatumia, utazangia, utafuata darasa, utaona musalsalati za kidini, utaona kadhaa. Sasa ikatoka fatwa nyingine kwamba dishi itategemea matumizi yako, ukilitumia kwa ndia mzuri basi yafaa. Chombo hiki hiki ukikitumia kwa uovu haifai. Ndo simu, ndo TV na kila kitu ambacho kwamba kimezuka, kanuni zake kwanza zilikuwa kadhaa, kisha zimekuwa kadhaa. Lakini kanuni ya Mwenyezi Mungu Qur'ani ni mfumo kamili wa maisha ya binadamu, wala haubadiliki. Kwa baada ya kutuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, Mwenyezi Mungu ametutaia waumini kwamba tukifanya mema au tukikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mema, basi atatutia peponi. Yelelezo masala kama haya. Hiyo atuambia innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamah ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Kutuonesha ijazi mu'minin, hiyo watuonesha kafirin, na kule kutamani kwao au kukadiriwa, lao wangalikadiriwa, lakini lao ni ndoto ambayo kwamba haiwi. Kisha baada hapa akatwambia yuriduna an yakhruju minan nari, hao makafiri watakao kuingia motoni watatamani watoke siku moja katika moto kwa sababu ya adhabu. Wama hum bikharijina minha, wala hawawi ni wenye kutolewa ndani ya moto. Wala hum adhabun muqim. Na pia aya ya kwanza mtuambia walahum adhabun alim, na hapa tuambia walahum adhabun muqim, kutuonesha adhabu ya Mwenyezi Mungu ni alim na ni yenye kuendelea, si kwamba utateswa kwa dakika kadhaa kisha basi uende peponi ama uwatwe. Ni muqim, yenye kuendelea. Utateswa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuona kwamba sasa umeteseka. Ndiyo ile aya ambayo kwamba siku nyingi huwa tukiitaya kuonesha kwamba adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina mkomo. Tukaambia kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab, onesha kwamba adhabu muqim, adhabu yenye kuendelea haitokoma, kwamba wewe umeteswa usukumwe ungie motoni uadhibiwe kisha utoke ungie peponi au utoke pumzishe. La, ndo makafiri wakawa watamani mambo kama haya kwamba watoke katika moto kwa sababu ile adhabu yake ni mukim, yenye kuendelea. Yuriduna an yakhruju minan nari wama hum bikharijina minha walahum adhabun muqim. Na aya kama hii imekariri katika Qur'ani kutuonesha na kutupa ibra sisi muumini na umati Muhammad kwamba tutakapokuteswa kwa yale ambayo kwamba tutayafanya na sisi tutapatwa. Haina maana kwamba aya kama hii imewalenga makafiri, japokuwa ndio percentage kubwa kulengwa wale ambao kwamba wamekafiri, kwa sababu ametuambia innal ladhina kafaru, na kufri ni wale ambao kwamba mshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu kitu chengine asokuwa Mwenyezi Mungu, au kupinga wahdania wa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu si mmoja, kuna Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Roho Mtakatifu, au kuabudu masanamu au kuabudu mizimwi au kuabudu vitu vingine ambao kwamba zajulikana katika ulimwengu watu waziabudu. Kwa yote haya ya walenga hawa innal ladhina kafaru, wamekarusha wahdania wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni nani? Ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, ndio waliopinduka ndia baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaabudu masanamu wakamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii mufasiri anatuambia lengo kubwa ni haya Mayahudi na Manasara, na kila atakaye kwenda kinyume na mwongozo wa Qur'ani. Yuriduna an yakhruju minan nari, watamani watoke katika moto kwa sababu ya ile adhabu ya motoni. Wama hum bikharijina minha, na wala hawawe ni wenye kutolewa na ono moto. Wala hum adhabun alim, na ndao wao adhabu Yenye kuendelea. Aya kama hii imekuwa tena katika Surat Al-Hajj aya 122, Mwenyezi Mungu akituambia kullama aradu an yakhruju minha min ghammin uidu fiha, kila wakitamani watolewe ama watoke katika moto watakuwa wakirudishwa. Hii ni kuonesha kwamba sisi tufanye matendo yenye kututia peponi kwenye starehe, tujiepushe na matendo ambayo kwamba yatatutia motoni, tutapata adhabu kama hii, adhabu kali. Ikiwa wenye kunena washairi atuambia kuonesha Abu Lahab, yeye ni ami yake Mtume, ateswa kwa sababu mpaka imeshuka aya mzima akituambia tabbat yada abi lahabin wa tab, ateswa na yeye ni familia ya Mwenyezi Mungu ya Mtume alayhi salatu wasalam, lakini kwa kule kusherehekea tu tuambiwa katika ile mashairi yake maarufu, idha kana hadha kafiru jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi kulli ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Kisha akamalizia fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada almasrura wa mata muwahada sallu alayhi. Dhana yako itakuwa ni namna gani ikiwa huyu alimtukana Mtume, alifanya zitimbi, alimpinga kwa maneno na zitendo, akaitiwa motoni, lakini tu alisherehekea tu ama alifurahi ama alichangia kumwata mtumwa wake Thuwaiba alipompasha habari kwamba mwanangu yako amezaa, kumezaliwa Muhammad. Kwa furaha yake akamwambia basi na wewe uko huri kwa sababu ya kupata kijana. Kwa sababu hii tu uko motoni, akhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Sasa ikiwa mtu amefurahika siku moja, vipi mtu ambaye kwamba alizaliwa ni Muislamu afurahikia kwa kuzaliwa Mtume kila siku? Ni kwamba mtu huyo ataingia, ataketi milele motoni? Aketi. Sasa hizi ni zipimo kutuonesha waidi wa Mwenyezi Mungu kwamba adhabu zake ni kali kwa wale watakaokuwa ukaidi kutomfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasi ya sampuli yote. Maasi si kumshirikisha, si kuabudu masanamu, si kuabudu mizimu, hata kule kutoswali au kutofanya yale maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha, kama Muislamu utakuwa pia umekufuru. Sasa kufri utafautiana, kuna kufri shirk na kuna kufri juhudi. Waswali waamini kwamba swala ni moya katika nguzo ya Uislamu, lakini hutekelezi kwa wakati wake au hutekelezi kwa namna ambayo kwamba tumefundishwa. Kwa kiasi utakuwa na umepata pepeza za hizo ukafiri ambao kwamba umekanusha neema, umekanusha mfumo kamili wa Mwenyezi Mungu alikuwekea. Zote hizi zaingia, lakini sasa na adhabu zitakuwa tofauti kama namna tuambiwao. Ule muumini ambaye kwamba alikauka, alikona ndia, ataadhibiwa kwa kadri ya maasi yake, kisha baada ya kumalizika ndio atolewe aingie peponi. Lakini baadhi ya madhahib wanena la, hakuna tauhidi hiyo, angia motoni motoni tu. Sababu Mwenyezi Mungu atuambia khalidina fiha, mwenye kuingia motoni. Aya nyingi zilokuwa atuambia khalidina fiha, kutuambia khalidina bimuddatin kadha, kisha thumma yakhrujuna. Kwa hiyo kuna madhhab hawaamini kwamba mtu akiingia motoni ni motoni tu, hakuna kuingia uteketezwe kisha utolewe ungie moto peponi. Lakini yote haya ikiwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, tuambiwa adhabu chache ni hiyo. Je, wewe ukienda kupambana nayo utakuwa namna gani? Wewe ni kuilinda usifanye kosa kwa kadri ambapo kwamba utakao kuweza, lakini hakuna binadamu amba kwamba atakuwa na sifa ya malaika. Binadamu ni sisi tumeumbwa na tukaumbwa na nukusani zetu za kusahau, za kufanya maasia, za kuteleza. Ndio tukaambiwa kullukum khata'una wa khairu khata'ina at-tawwabuna, sote ni wakosa. Hakuna binadamu mwenye sifa kamili ya malaika, ama hakuna binadamu maasum isipokuwa mitume na wengine. Lakini mimi na wewe lazima tutakosa, lazima tutaangalia, lazima tutafanya khiana la kujepa, la kuzini, la kusengenya, la kutamani, la kadhaa. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea.
Tena hiyo kwa lugha ya kisasa bonus, kwamba tukituma makosa twasamehewa, kama namna tuambiwao as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadhan ila ramadhan mukaffiratu ma bainahuma idha jtuniba al-kabair. Kwa sababu tujulikana Mwenyezi Mungu ametuumba na atuyua udhaifu wetu, kwamba binadamu hawezi kuketi masaa 24 bila kumwasi Mwenyezi Mungu kwa lolote, kwa kusikiza maneno ambayo kwamba hayakuhusu. Min husni al-islam al-mar'i tarku ma la yani. Wewe umepita barazani, watu huzungumza, umekwenda, watu wameambatana, watu wawili huzungumza siri ama huzungumza bajeti zao, wewe umekwenda kusalimia, baada ya kusalimia uondoke uende zako, umesimama. Esh husak wewe wakuhusu, umeitwa, umeshirikishwa katika mazungumzo, si adabu. Watu huzungumza, umeona wameketi pembeni, wasalimie, salamu utosha, salamu alaikum. Ukimuona mwandani wako au mwalimu wako, baadaye mpe mkono, muheshimu. Lakini watu wameketi pembeni barazani, kando ya barabara, wewe tawadhu yako umekwenda kuwasalimia, baada ya kusalimia huondoki, umefanya kusimama, una dharura. Baadaye wamekuwa hawezi wazungumze, hawayui wakwambia nenda zako, itakuwa pia ni kukudharau. Lakini binadamu ni ule ambao kwamba ayua udhaifu wake na ayua matatizo ma hali ambayo kwamba zenda kwa watu, sababu tuambiwa madaru nasu nisfu ilmu, kuyua kwenda na watu ni nusu ya elimu. Uyue huyu sasa atakupumzika, huyu azungumza mazungumzo haya ni asiri, kwa sababu lao si siri, hawangaliketi kando, wangalisimama mbele za watu au angalizungumza mbele ya watu wengine. Sasa hizi zipimo ni binadamu ataka ayue hali za watu au namna ya kwenda na mtu. Sasa huyu umechoka, sasa huyu ataka kadhaa, sasa huyu ni kadhaa, lakini tukahuendea kama gombe usiokuwa na mipangilio, pengine waweza na wewe pia waweza kwenda kukosewa adabu na ukaambiwa maneno pengine yasikufurahishe, bwana ondoka hapa, tuna siri. Sasa wewe utambui sisi tumeketi hapa, ondoka. Sasa kweli litakufurahisha? Wewe umeketi umeona watu zungumza tena kwa siri, sasa wewe umekwenda kusalimia, haya salimia, ondoka, mbona umesimama? Au umeona watu wamekuya, si kawaida kukutana mahala kama hapa, ni chumbani kwako, watu wameingia, si kawaida kuwa hapa. Ina maana kwamba hawa wana mazungumzo ya siri. Wewe ambao kwamba kushirikishwa, toka, waatie nafasi, si mpaka waambiwe toka bana, tuna mazungumzo. Tuambiwe alhalimu yakfihi alishara. Sawa. Kwa masala kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuonesha katika Qur'ani na mifano ni kutupa na sisi ibra tuweze kuikinga na madhambi kama haya. Ikiwa Mwenyezi Mungu amewataya makafiri kwamba wataingia motoni wala hawatokhafifishiwa adhabu, na sisi pia tukifanya makosa ambayo kwamba tutakufia nayo tutaadhibiwa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia yuriduna yakhruju minan nari wama hum bikharijina minha walahum adhabun alim, watakuwa na adhabu ama adhabu muqim, adhabu yenye kuendelea haitokatika. Kisha utaona katika hii ijazi ya Qur'ani ametutaia mu'minin na sifa zao, kisha ametutaia kafirin na uovu wao. Kisha aya tatu tu Mwenyezi Mungu atuambia wasariqu wasariqatu, umetoka katika waadi na waid, kisha ametuambia masala pia ni waadi na waidi kwa ule mwenye kujepa mwanamume na mwenye kujepa mwanamke, faqtau aidiyahuma, wote wawili mke na mume, makosa yao kama haya, wakateni mikono yao miwili, jazaan bima kasaba nakala min Allah, hayo ni malipo yenye kufanana na matendo yao, adhabu itoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna adhabu mzuri kwa mwenye kujepa kama kukatwa kiwiko chake. Hapa sheria aya imeeleza faqtau aidiyahuma, ni mikono yote, mkono wote, yani kutoka hapo kwenye bega mpaka hapa. Fikihi ndio imepambanua ni kiasi gani kwanza cha mali mtu ambaye kwamba afaa kujepa, afaa kukata mkono, na ni nani ambaye kwamba afae kumkata mkono. Si kila mtu, sio kwamba mwizi imepigiwa nduru, mwizi jamaa tukuletea achomwe. Wewe ni nani? Wewe ni hakim? Ni nani alikwambia umchome? Ni nani alikwambia umpige? Hata haya masala ambayo kwamba twaishi nayo, Ni mtu amekhalifu amri za kanuni za wadhiia, ni serikali, ni polisi imekushika, bwana samahani, wewe umekwenda kinyume, umekhalifu amri, kwa twende kituoni kajieleze, akupeleke kituoni, upekwe mahakamani, jaji aangalie, akuhukumu. Lakini sio umeshikwa askari akupiga kofi, yeye na kama nani akupiga kofi, au amethibitisha kwa kitu gani kwamba hiki alichokushika nacho ni chako, pengine ni chake yeye mwenyewe, sababu pia ni njama. Mtu atatukua bangi huko, sigara, ayakutie wewe, akushuku kwamba wewe uko maeneo hatari ama maeneo mabaya, kisha akutilie sigara mzito, akwambia bwana yetu tumekushika na bangi, kupiga makofi, akupiga kadhaa, kama namna watu zisamba kwamba ni waqi, mifano ya kutupa ya kutuonesha kwamba aliofanyika sio kwa ndia gani, kwa hatia gani, nyinyi kama nani mpige watu. Ikiwa taban watu kuna uhalifu washike wale ambao kwamba ni suspect, washutumiwa kwamba ni huyu, ende mahakamani ajieleze, aambiwe kosa lako ni kadhaa, kuende ushahidi na kadhaa mpaka aonekane kwamba kweli huyu amekhalifu. Kwa hiyo kwa kosa kama hili kukhalifu, wewe kifungo chako ni kutumikia miezi 6 au faini shilingi laki kadhaa sita. Lakini sio kwamba mtu ashutumiwa aingie watu apige watu kwa mabuti, kwa mabastola, kwa ziliwia, kwa kadhaa. Wao si mahakimu, hawana ruhusa kumpiga mtu mpaka ikiwa imezidi, kama namna ule alivyotoa hukumu na yeye shoot to kill pale, taban ni kitu kimepita mipaka. Mtu tukuze panga ampiga mwandani wake, mwandani Muislamu, panga sio kisu. Huyo hayawani ukitaka kumtinda kuna sharti zake, tia makali kisu, umfunge, umwelekeze kibla, upige bismillah, umtinde. Je, binadamu ambao kwamba hata kutindwa hafai, hafai kuliwa, hafai kutindwa, uenda umpige dharba mzito, huyu utamuua angawa asalimike, au mpige dharba mzito umwate sasa maisha yake yote adhalilika kwa lile pigo lako, kwa sababu mtu akipigwa kipanga akifa, alhamdulillah, amesalimika, amepumzika. Lakini umkate hata ile tamthili ambayo kwamba mtu hufai kumkata mtu zipande zipande, kwa mtu sikio, mkate pua, mkate mchanda. Kitaka kumuua asokuwa Muislamu pia mtie kisu, piga fumo afe basi, walallalin amin, kama namna yenye kunena. Lakini kufanya tamthili pia katika sheria twakatazwa. Ikiwa ni adui Muislamu so asokuwa Muislamu amemshika zitani, muue, simkate kiungo kimoa kimoa kumdhalilisha. Sasa kefu kwa mtu atampiga mwandani wake panga, ule ni ujasiri mkubwa, na wewe kama mkuu wa sheria mpige naye apumzike. Lakini tu kutukua hatua kwa mikono yako, wewe si hakim, si mtu yoyote, hapo ni pia tutakana tuchukuliwe zipimo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigie mifano katika Qur'ani kwamba wale atakayekujepa mwanamke mwanamume wa asariku, kisha akatuambia wasarika, kwa sababu tendo la kujepa hupatikana kwa mwanamume na kwa mwanamke. Uzinifu, azani wazaniatu. Angalia tofauti, asariku imeanza kwa dhamiri ya mwanamume, wasarikatu. Zina imeandika azaniatu wazani, mwenye kuzini sana nani? Kwa hiyo kwa azaniatu, na mwenye kujepa mwanamume asariku. Kwa hiyo zote ni mizani ambayo kwamba ni baligh, watu watakaofikiria kuangalia Mwenyezi Mungu kutoka zama hizo ameanda asariku wasarikatu, azani wa azaniatu wa kwanza azaniatu wazani. Kwa wote ni zitendo ambao kwamba hufanya ni musharaka baina mwanamume na mwanamke katika kujepa, lakini inaonekana kujepa sana ni mwanamume, mwanamke hufuatia, lakini wote wawili malipo yao wakatwe mikono yao miwili. Sasa kukatwa kama namna tulieleza, kuna sharti zake na kanuni, ni mali gani ambapo kwamba kiasi gani afaa. Ikiwa mtu amejepa afaa kukata mkono, na afaa kukata mkono kiasi gani, ni mkono mzima ama ni kiwiko? Ni kukatwa kwanza ni kiwiko, kwa sababu hapa ndipo patukuwapo pesa. Kisha mara pili akiwa ameendelea kujepa akatwe mkono kushoto. Sasa akiwa ametolewa kiwiko cha mkono kulia, Mara pili ametolewa kiwiko cha mkono wa kushoto, atajepa kwa namna gani? Atajepa kwa mdomo, labda kwa meno, au kwa njia nyingine ambayo kwamba wajuzi waweza, lakini hapa kisha kumkata na hiki, basi ndio kwa adabu kubwa umemtia. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia nyuma, faqtu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, ni adhabu ambayo kwamba yafanana na tukio kama hili. Katika kuzini hatukwambia tumkate mkono. Kuzini, mwenye kuzini tuambia yeye azaniatu wazani fajlidu kula wahid minhuma miata jilda, kila mmoja apigwe majeledi 100. Mtu akipigwa mijeledi 100 akawa ametiwa alama kama namna samaki afanywao akitaka kupikwa, kila kiangalia mimi nasikia utungu wa mijeledi 100 hapa, kweli atarudi tena? Nikishikwa mimi hapa hii mijeledi bado kovu, kila nikiangalia naona kovu za mapijo, hatarudi tena. Na huyu mwenye kukatwa mkono amekatwa kiwiko cha kulia, mimi ni mkono nusu, nikatwa kwa sababu gani? Kwa sababu kujepa. Na nijua nikijepa mara pili nitakatwa na huku, na hayo utakula iye kwa sasa kama hayawani, kama yule ndege watoto kwa hiyo zijiso, mama akia kwenye tundu hutanua mdomo akatiwa chakula, na utakuwa kama hali ya ndege. Mama akitaka kupa chakula tanua mdomo akutie chakula, akupe mai, akufanyie. Kwa hiyo ni makhdumu sasa, kwa sababu huwezi kuhudumikia, huna zibiko. Hizi ndio adhabu ambayo kwamba ni laik kwa matendo kama haya, na yote haya ni ibra kwamba sisi Waislamu tukitaka tukiua kwamba adhabu ni hini, basi kwa ukweli tutakuwa hakuna mtu mwenye kujepa. Lakini malasaf sheria ama serikali si ya Kiislamu, hukumu iwe kwao si ya Kiislamu, ndio mtu ataona nikijepa tashikwa, tatoa faini shilingi elfu kadhaa, laki kadhaa, siku ya pili tatoka. Ndio hii pia yachangia kupatikana ile ufisadi katika ardhi, kwa sababu mtu haachi tena kufanya maasia, haachi kufanya mukhalafa, kwa sababu anajua nikifanya mukhalafa watakuya wazee wangu watoe pesa. Ndio kama namna ya mwingine akinena kwamba sisi wazee ndio tuwachangia pakubwa vijana kuharibika, kwa sababu kijana akitiwa polisi ama akiwekwa jela, utaona wajirani wote, wazee, familia wote wamekusanyika jela, kila mmoja amekuwa na zawadi, chakula, ule ameleta ndizi, ule ameleta nanasi, ambao kwamba huyo ni mukhalif, amefanya makosa. Chakula ambao kwamba alacho jela sicho chakula kilacho nyumbani. Pengine nyumbani hata hiyo soda, pengine ashikwe na huma ama juma mpaka juma apoe soda, lakini pale atapata chakula kizuri, ule amemletea machungwa, ule ndizi, ule kadhaa, watu wamemringiza. Sasa ndio nena amekuwa ni bwana harusi ama ni mtu mkhalifu, na shida ameshinda bwana harusi. Sisi sote ndio kuchangia yule kijana akiona kwamba mimi nimekuliwa hapa na watu kunitaka kunisaidia, akitoka atakwenda kufanya tena. Lakini lao mtu amerusha kipanga akawatwa kule akatupa kama mazbala, kama taka, tupa jela, hakuna muulizaye. Akifungwa, akitumikia kifungo miaka kadhaa, akitoka ataweza tena kufanya? Na mimi nilifanya, hakuna mtu hata mmoja alinishughulikia, hata babangu hakuya kunaangalia, hata watu jirani, baba na mama hawakuya kuniuliza nyoko ni nani. Kwa hiyo msitofanya tena, sababu nikifanya sitaulizwa, lakini nikifanya kutakuwa watu kuniuliza, kunikomboa, mama ama baba atazanya dhahabu, ambia huyo bonde lake ama awate ni 100,000, zitatolewa hapo hapo. Lakini kijana atajifakhiri, atajua kwamba mimi nikifanya nitatolewa. Kwa sisi wazazi ndio percentage kubwa tuchangiao huu ufisadi na haya mambo kuendelea, kwa sababu hutaki kijana chako aingie adabu. Na ulimwengu tuambiwa asofundishwa na wazazi wake atafundishwa ulimwengu. Ni pale umeshikwa mukhalafa, imethibiti kwamba wewe umefanya kosa, mwateni atumikie kifungo. Jalia kwamba amekwenda madrasa ya taalimu, mkwenda boarding kule, simuulize, mwate apambane na hali yake. Akitoka akiona mikono imefanya ngudi, lakini sisi mikono yetu alhamdulillah meroro, lakini atakapokwenda kufanya kazi, ashike jembe, avute mai, aambiwe tu kwa mai uyaze ndoo ama uyaze birika lenye tundu, vute mai, kila ukitia birikani mai uvuya, Kila ukitia baadaye jioni utaangalia mikono yote imekatika katika. Ukitoka sasa mikono yako hata ukichomwa kwa moto wa sigara leo huhisi, kwa sababu umesija kufanya ngudi, umepata shida, kwa hiyo hurudi tena kosa kama lile. Lakini sisi mtu akifanya kosa tuko tayari kuzanya madhahabu zetu, tuko tayari mtu kuingia kwenda denini kwa mkopo kwa sababu ya kumkomboa mzazi. Ndio utaona haya matatizo hayaondoki kwa urahisi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allahi wallahu azizun hakim. Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu na ndio mwenye utisho, hakimu mwenye hikma, amehukumu hakama wa adala, amehukumu na akafanya uadilifu katika hukumu, amepoa kichapo cha sawa sawa ambako kwamba kulingana na ile kosa lake. Lao mtu aambiwa ajepe kisha apijwe, ingekuwa si sawa. Amejepa kisha hukumu yake ni kupijwa, hailingani. Au amejepa kisha aambiwe afungwe tu, lakini ameambiwa ukijepa utakata mkono, ukijepa ukirudia mara pili kushotoni, mara tatu mpaka kwenye kiwi, mara nne mpaka huku, mpaka umalize mikono yote miwili. Huna mikono hata ngao, ukikatwa kiwiko utajisaidia, karatasi utashika kwa namna hiyo, lakini ukikatwa mikono yote kama siku uliozaliwa huna mikono, itakuwa ni tabu. Ndio ibra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea makosa na hukumu zake kama hizi ambapo kwamba ni laik na lile kosa mtu ambaye alikosea. Kwa hapa insha Allah Taala, japokuwa kuna aya nyingine ambapo kwamba tukiipitia tu ni haya haya masala tauhidi. Mwenyezi Mungu atuambia alam ta'lam, je, huyu wewe anna Allaha lahu mulku samawati faman taba min ba'di dhulmihi, yoyote atakayekutubia baada kwamba amedhulumu. Na dhulma ni kama namna tuambiwao, dhulma ni kutukua kitu cha mwandani wako kwa njia ambayo kwamba si sawa, kumdhulumu mwandani wako. Unajua hii ni haki si yako, lakini ukaitukua umedhulumu. Ama kudhulma pia ni kwamba wewe kama mwalimu jukumu lako ni kusomesha, ukawa hukuya kusomesha, umedhulumu. Au huyu haki ya mke ni kumlisha, husimlishe, umedhulumu. Haki yako ukampa lile alitakalo bila haki ya mke na mume ukamnyima. Kama namna mwanamke tuambiwa kwamba lao mwanamume atamamtaka mke wake, hata kama uko katika tanuri, lazima awate lile tano ama awate katika chungu, amsikize nani? Sasa kiwa mwanamke wewe umetoka safari, umechoka, uko mbali miaka kadhaa, mwanamke umekuwa umempa na habari haikutayarisha, mwambie mwanamke, haya maliza, ugonjwa umeondoka, ye bado tu hafahamu, utakuwa amekudhulumu. Kwa hiyo sampuli ya dhulma ni nyingi, yoyote atakaye kumdhulumu mwandani wake, lakini tukapoa babu toba, tukampoa ndia ya kutubia. Umeona kwamba nimefanya kosa, kisha rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe istighfari, uyute ile ambayo kwamba umelifanyia, na utie azma kwamba mimi sitorudia tena. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia faman taba min ba'di dhulmihi, kisha wa aslaha, akafanya mazuri zaidi. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu atuambia fa inna Allaha yatubu alayhi, na Mwenyezi Mungu pia atakupa toba madamu umerudi kwake kisawa sawa. Ni ile ambayo kwamba tuambiwa toba nasuha, ukarutia ukazitekeleza zile sharti zake, basi Mwenyezi Mungu atakutakabalia toba yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu akubali toba ya mja, kefa mja kwa mja, kwa sisi tumedhulumiana sisi kwa sisi, umenipokonya haki yangu, kisha umekuya kuniambia bwana samahani, nimetukwa kadhaa, ni shetani tu amenighuri, lakini haki yako hiyo nisamehe. Ah, mimi sikusamehe fi dunya wal akhirah. Sallallahu amekuwa pengine umepita kiasi, Mwenyezi Mungu usamehe. Je, wewe binadamu? Lazima tutukue msamaha, tujue kwamba ni binadamu, sote ni wakosa. Kuna siku ni yeye, kuna siku na wewe pia utakosa, utakwenda kwa mwandani wako nisamehe, sikusamehe, au mwambie sikusamehe fi dunya wal akhirah, hata jeneza langu usiye kulishika. Hii ni maneno ndio tuambiwa tahsabunahu hayyinun wa huwa inda Allahi, maneno tona kwa nini nini?
Fi dunya, tusipatane tena fi dunya wal akhirah. Kwamba ni makosa kwa Mwenyezi Mungu atuambiwa faman taba fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu ni ghafur tena ni rahimu, kwamba wewe umekosa, na binadamu asokuwa na busara, wewe wafanya kosa kwa ziungo ambao kwamba amekupa Mwenyezi Mungu. Wewe wamuasi Mwenyezi Mungu kwa maguu. Maguu alikusababisha wewe uende ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Akili yako kawafanya kazi, alikujalia uwe na akili ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wamuasi Mwenyezi Mungu kwa ziungo zake mwenyewe, na kisha ukatubia akakupa msamaha. Jefa mimi na wewe ambao kwamba mimi sikukudhulumu kwa kiungo chako, nimekutukulia tu haki yako, nimekurudishia, afana wewe unisamehe, ufana sisi tusameheane. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupa darsa katika aya kama hii kwamba binadamu pia na wao wasameheane, na msamaha ni kutaka na wewe uko hai, ni kutaka msamaha na wewe una akili. Kama katika masala ya biashara, katika masala ya fiqh muamalati, ukizanya kitu na akili yako haiko, haukubaliwi, ile biashara haipiti. Mathalan, mimi na nyumba, lakini mimi nikafanya wazimu ama nimekisikia miaka ya kupiswa, kana nyumba yangu nimemzanyia fulani kwa shilingi 20,000, ile bei haipiti. Nyumba, kuna nyumba uzanya kwa bei kwa shilingi 20,000. Sasa ikiwa wewe huna akili, mwambiwa haipiti ile bei. Kefa wewe umeishi, umeteta na watu, umefanya dhulma kwa watu, kisha ati baada ya kufa ainuke mwenye kurithi, anena jamaa mwenye yote alikosana na mai na marhamu amsamehe. Je, yeye ametoa msamaha? Suala, yeye kabla kufa alisamehe wale alikosana na wao? Kefa sisi tumsamehe mtu alokufa na yeye hakutoa msamaha? Kwa ukifa, kabla ya kufa omba msamaha, rudisha madhalim, rudisha wale uliomkosea, kisha angalau wale ambao kwamba umewasahau, jamaa huyu alikufa, alifanya jitihadi, aliomba msamaha, na wengine ambao kwamba hakukutana na yeye ataomba msamehe, lakini yeye amedhulumu kutoka uko hai na akili yake mpaka amekufa. Sasa tumwambie bwana, msameheni, ende maiti yetu na yuko tahara. Hizi ni lugha tu za watu ambao kwamba humwambiana, lakini hazina uzito. Au mtu mwingine haswali, uko jirani ana msikiti, kuswali matatizo. Sasa hata imekufa ndio sasa, hey, sallallahu Muhammad, tumpeke msikitini mwenyewe, tumpeka kinguvu msikitini. Alipokuwa na akili yake na maguu yake hakuingia msikitini. Kefa sasa ni jimbi, ni jumbi tu tulitie kwa nguvu nguvu. Ya hataki kuingia msikitini, aswalie makaburini kule, afanye lile wajibu. Madamu hataki kuingia msikitini, aambiwe bwana, wewe jirani, kuwa na mdomo tu uonekane msikitini, ataswali. Mimi kadhaa na shughuli, kila akiambiwa, kila akipoa muda haswali, na maana kwamba hataki kuhudhuria. Na Sayyidina Umar anena sisi tutahukumu kwa dhahiri al-amr. Wakati wa khilafa wa Sayyidina Umar anena kwamba wahi umekwisha, umekatika, mtume amekwisha na wahi haushuki tena, kwa sababu ulipokuwa ukishuka wahi, likitokea tukio Mwenyezi Mungu hueta wahi, akaambiwa mtume akatukua hukumu. Umetukia kadhaa, Mwenyezi Mungu akamwaitia Jibril kadhaa, lakini sasa hakuna tena wahi. Kiwa mtu amefanya kosa tutamhukumu kwa dhahir. Hai msikitini, huyu ni tariki swala. Hula Ramadhani ni tariki siyam. Hatukui kwamba ni mgonjwa mtu hula, muona barabarani hula tu bila Ramadhani, ulimwengu wa Ramadhani, huyo hafungi, amekanusha, ni kadhaa, ni asi. Kwa hiyo ikiwa mtu haswali amekufa, tusifanye ushindani, tuafikianeni, jamaa huyu kwa mwenyewe na afya yake na akili yake hahudhurii. Sasa ni kumdhulumu, kumweta msikitini nguvu nguvu, matene tu tumswalie, tumkafini, tufanye matayarisho yale ambayo kwamba ni wajibu, tutukue janaiza, kaburi lake ni hili liwekwe, aswaliwe, Allahu akbar, salamu, azikwe, Allah din, amin, yeye na amali yake. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Al-adhan.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين وإمام الهداة المتقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، وعمنا معهم برحمتك يا مولانا أنت أرحم الراحمين. أما بعد، فيقول المولى تبارك وتعالى: إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. إن الذين كفروا أي جحدوا عبادة الله عز وجل وعبدوا غيره من الأصنام ومن غيره من المعبودات التي جاء الأنبياء لنفيها وتعبيد الناس لله عز وجل. فهؤلاء ما استمعوا لنصح الأنبياء وما اتبعوا رسالة رب الأرض والسماء سبحانه وتعالى، وإنما جحدت قلوبهم وأنكرت عقولهم وجود الله عز وجل وأنه محاسبهم ومعاقبهم. فهؤلاء لو أن لهم ما في الأرض جميعا، أي يوم القيامة حين يحكم الله عز وجل عليهم بدخول النار، لو أن لأحدهم ما في الأرض جميعا، يعني لو أنه يملك هذه الدنيا كلها بما فيها من ذهب وفضة وأنهار وجبال وكل شيء في هذه الدنيا للكافر يوم القيامة لتكون فداء له، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه، يعني ليست الأرض فقط وإنما الأرض ومثلها معها، يعني مثل الأرض مرتين. لو أن إنسانا يملك في هذه الدنيا بيتا كبيرا لقال أنا أملك وأنا عندي، ولو أنه يملك من الذهب مقدار جرامات وزن قليل مثل اليد لقال أنا من الأغنياء. فتخيل لو أن لك ما في الأرض جميعا، هذه الأرض كلها بقاراتها وبكل ما عليها من زرع وذهب وأغنام وأبقار وكل شيء، لو أن للكافر يوم القيامة كل هذا، وليس كل هذا فقط بل ومثله معه، يعني مثل هذا المال ومثل هذه الأرض مرة أخرى، لو أن له كل هذا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه، لماذا؟ ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منه. الفداء أن تعطي شيئا مقابل شيء، يعني تفدي نفسك من النار بأن تعطي، أن تقدم شيئا، مثل ما أفدى الله عز وجل سيدنا إسماعيل عليه السلام بكبش فقال: وفديناه بذبح عظيم. يعني بعدما أمر الله عز وجل إبراهيم عليه السلام أن يذبح ابنه، فامتثل إبراهيم الأمر وامتثل إسماعيل كذلك، وأوشك على ذبحه، فإذا بالله عز وجل ينزل فداء لإسماعيل عليه السلام من السماء: وفديناه بذبح عظيم. فهم يريدون مثل ذلك، يعني يا رب أخرجنا من هذه النار ونقدم لك فداء هذه الأرض كلها، كما قال الله عز وجل: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار، إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن له ملء الأرض ذهبا، يعني هذه الأرض كلها مليئة بالذهب، أطنان من الذهب، فيقدمها حتى يفدي نفسه من النار، لن يتقبلها الله عز وجل. وجاء في الحديث أن الله عز وجل يخرج رجلا من النار فيقول له: أرأيت لو أن لك ما في الأرض ذهبا أكنت مفتديا به من عذابي اليوم؟ فيقول: نعم يا رب. فيقول الله عز وجل: لا، أي لن أقبل منك، وقد كان الأمر أهون من ذلك، وقد طلبت منك في الدنيا أهون من ذلك. الله عز وجل ما أمرنا بشيء إلا ونحن نستطيعه، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فالله عز وجل لن يكلفك ما لا تستطيع. فلو أن للإنسان اليوم يعني عنده خزينة من الذهب وقيل له تصدق بشيء، فإنه يبخل ويقول: لا، أنا أبقيه معي ويبقى لأولادي. ولكن يوم القيامة لو أن له ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منه. وكما قال الله عز وجل عن أهل النار: كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها. وهذه النار أعاذنا الله وإياكم منها. قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: إن نار جهنم مثل 70 ضعفا من ناركم التي توقدون. يعني أرأيت الفحم الشديد الذي توقده حتى تنضج اللحم عليه، أشد نار في هذه الدنيا هذه النار، نار جهنم، مثل هذه النار الشديدة 70 ضعفا. فقالوا: يا رسول الله، والله إن كانت لكافية، يعني والله لو كانت مثل نار الدنيا كانت تكفي أيضا للعذاب. أنت الآن لا تستطيع أن تلبس شيئا دخل النار، ليس النار نفسها، وإنما لا تستطيع أن تلمس إناء نضجت عليه طعاما ثم خرج وهو ساخن، لو وضعت عليه يدك ماذا سيكون؟ ماذا سيفعل بك؟ ستنضج يدك وتظل أياما وشهورا تعالج هذه اليد التي لمست شيئا دخل النار وليس النار، فما بالك لو وضعت يدك في النار، فما بالك لو ألقيت في هذه النار. فقالوا: يا رسول الله، والله إن كانت لكافية. فقال: نعم، ولكنها فضلت عليها ب69 ضعفا كلها مثل حرها. أجارنا الله وإياكم. حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يؤتى بأنعم أهل الأرض من أهل النار يوم القيامة، بأنعم أهل الأرض رجل أغنى رجل في الدنيا، عنده كل شيء، كل ما تتخيله، يشتري دولا كاملة، عنده سيارات وطائرات وذهب وفضة، ويلبس أحسن الثياب ويأكل أحسن الطعام ولا ينقصه شيء، منعم في هذه الدنيا. قال: فيؤتى به يوم القيامة فيغمس في النار غمسة، غمسة واحدة، ثم يخرج. الغمسة مثل أن تغمس الطعام، يعني أن تضع، يكون معك خبز فتضعه في الإناء ثم تخرج هكذا، هذه هي الغمسة فقط، يعني لن يمكث في النار كثيرا، وإنما يوضع ثم يخرج سريعا. ثم ينادى عليه فيقال له: هل رأيت نعيما قط؟ هل مرت بك سعادة قط؟ فيقول: لا والله يا رب. تنسيه هذه الغمسة كل نعيم في الدنيا. وكمالة الحديث أن الله عز وجل يأتي بأبأس أهل الأرض من أهل الدنيا، رجل ليس معه مال، ليس عنده ثياب، لا يستطيع شراء أكل ولا شرب، وينام على الأرض، وحياته بؤس، بؤس شديد. قال: فيغمس في الجنة غمسة، يوضع فقط في الجنة، يشم رائحتها وينظر إلى عبقها وإلى أزهارها وإلى قصورها فقط، نظرة واحدة، ثم يخرج فيقال له: هل رأيت بؤسا قط؟ هل مرت بك تعاسة قط؟ فيقول: لا والله يا رب. نسي كل شيء بمجرد أن غمس في الجنة غمسة، وهذا نسي النعيم كله بمجرد أن يغمس في النار غمسة واحدة. فما بالك برجل سيظل هكذا إلى أبد الآبدين، لا يعرف متى يخرج ولن يخرج، كما قال الله: يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم، مقيم دائم لا ينقطع عنهم أبدا، حتى أنهم يستشفعون بالكبراء منهم، كما قال الله عز وجل: وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. تخفيف فقط، يعني هم يئسوا من الخروج، لن يخرجوا، فيقولون يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ويظلون في ذل المسألة حتى ينادوا، ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. يئسوا، لا خروج ولا تخفيف، فيقولون يا مالك يقضي علينا ربك حتى ننتهي من هذا العذاب، يقضي علينا بالموت والفناء. فيقول مالك، يقال أنه يرد عليهم بعد 40 سنة فيقول إنكم ماكثون، إنكم ماكثون، ستبقوا لا خروج من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. ثم بين الله عز وجل فقال: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. السارق رجل أو امرأة يريد أن يستولي على حق غيره، فهو أولا انتقص فضل الله عز وجل عليه وطمع فيما في يد غيره. الله عز وجل فضل بعضنا على بعض في الرزق، فهذا غني وهذا فقير، وهكذا الدنيا، هذا غني وهذا فقير، هذا قوي وهذا ضعيف، هذا طويل وهذا قصير، هذا أبيض وهذا أسود، هكذا الله عز وجل جعل الكون بحكمته هكذا. فيأتي رجل أو امرأة فلا يرضى بذلك ويريد أن يأخذ حق غيره. والسارق والسارقة يسرق يعني يأخذ شيئا من حرز محفوظ، أغلقت على شيء، على مال، على ذهب، على أي متاع، ثم يأتي هذا السارق فيسرق حق غيره، فجزاؤه في الإسلام أن تقطع يده، تقطع كفه اليمنى إذا سرق في المرة الأولى التي سرق بها، لأن الله عز وجل يستره في مرة واثنين وثلاث، ولكنه يستزيد. فهذا الرجل أو هذه المرأة بلاء للمجتمع الذي يعيش فيه، فيجب التخلص من هذه اليد لأنها يد مؤذية. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. عزيز سبحانه وتعالى، عز وحكم على السارق بقطع يده لصلاح المجتمع، كما قلنا قبل ذلك أن الله عز وجل وبشريعته يراعي حق المجتمع عموما، حتى ولو كان ذلك قاسيا على بعض أفراده، لأن هذه العقوبة ستجعل غيره لا يسرق، ستجعل غيره ينظر إلى الذي قطعت يده فيقول: لو سرقت سيفعل بي مثل هذا، فلا يفعل الجريمة. ثم إذا قطعت يده فإنها توبة من الله عز وجل له، كما قال سبحانه: فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح، يعني فمن تاب من بعد سرقته أو وقوعه في حد الزنا أو وقوعه في أي كبيرة من الكبائر، فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه. الله عز وجل واسع الرحمة، إن الله يغفر الذنوب جميعا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. وبارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي سنة رسوله الكريم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.